Kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Hii ni The LightOn na mimi ni Elisifa Sifas. Katika The LightOn tunapata wasaa mzuri wa kujadili mambo mbalimbali, hasa katika nyanja ya muziki wa Injili. Na leo tuzungumzie mambo kadhaa ambayo yanaweza yakamfanya mtu akafanikiwa katika hicho ambacho anakifanya. Ukiwa wewe ni mwanamuziki au ni mwimbaji, unatakiwa ufanye mambo kadhaa na ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa au uweze kufikia malengo yake. Kila mwanamuziki, kila mwimbaji ana malengo yake na ana ndoto zake ambazo anatamani kuzifikia. Lakini ili uweze kuzifikia hizo ndoto, kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uzingatie. Jambo la kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni nini basi? Nidhamu ni adabu njema. Adabu njema. Yaani mtu mwenye nidhamu ni mtu anayefanya kinachotakiwa kufanywa ili kufikia malengo yake. Inaweza ikawa ni katika jamii au kuna malengo ambayo amejiwekea. Sasa nidhamu ni hiyo adabu njema. Mtu anafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika ili aweze kufikia malengo. Kwa hiyo ukifanya kile ambacho hakitakiwi kufanyika, basi wewe unakuwa hauna nidhamu. Kwa katika kila kitu ambacho unakifanya kuna taratibu zake. Sasa ni lazima uwe na nidhamu kwenye hicho unachokifanya. Nazungumzia nidhamu ya kile ambacho unakifanya wewe, ukipe nidhamu, uwe na adabu nacho, ufanye kile ambacho kinapaswa kufanywa kwenye hicho unachokifanya. Lakini nidhamu ya pili ni nidhamu ya kupokea maonyo. Mfano, sisi ni waimbaji, lakini tuko chini ya makanisa, tuko chini ya walezi wetu, tuko chini ya wachungaji, tuko chini ya watumishi ambao wanatulea. Ukiwa na nidhamu ni pamoja na kukubali kupokea maonyo. Yaani mtu yote ambaye amefanikiwa au mtu yote ambaye amefika mahali anaanza kuziishi ndoto zake, kuna mahali alikubali kuonywa. Kwa hiyo ukiona una katabia fulani ambacho hakakubali kupokea maonyo, ujue sasa wewe nidhamu huna. Kwa ili ufanikiwe lazima uwe na nidhamu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa na elimu juu ya huo ujuzi wako ulionao. Kuwa na elimu juu ya huo ujuzi wako ulionao. Wewe ni mwimbaji, si ndio? Wewe ni mpigaji, unafanya muziki wa Injili, lakini lazima uwe na elimu ya kutosha. Elimu ni njia ambayo inatumiwa kwa ajili ya kupitishia sasa ujuzi na maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo ndio tafsiri rahisi sasa ya elimu. Ujuzi maana yake ni kufahamu, kujua na kuelewa. Sasa ni lazima uwe na elimu ya hicho unachokifanya. Kama ni mwimbaji, lazima upate elimu inayohusiana na uimbaji. Sasa hapa sizungumzii mifumo ya elimu. Kuna mifumo mingi, kuna mifumo rasmi na mifumo ambayo sio rasmi, lakini haijalishi ni mfumo gani, ila tu upate elimu juu ya hicho unachokifanya. Unaweza ukapata elimu kwa kusikia walimu mbalimbali, unaweza ukapata elimu kwa kukaa kabisa darasani, lakini yote hiyo ni elimu. Hapa ninachozungumzia ni kupata elimu juu ya hicho unachokifanya. Na hata hapa ninapokuwa nazungumza, ninakupa elimu juu ya hicho unachokifanya. Sasa inategemea na ni elimu rasmi au sio rasmi, lakini ninachomaanisha hapa upate elimu juu ya ujuzi wako ulionao. Ni jambo la muhimu sana. Usiseme kwamba sisi tunaimba katika roho. Roho Mtakatifu anahusika kiroho. Roho Mtakatifu anahusika kiroho. Sasa kuna watu wanachanganya hapa. Tunapozungumzia music, tunaposema tu muziki ni sanaa, yani kama sanaa zingine, hiyo ni sanaa. Sasa kama ni sanaa, tukija kitaaluma sasa, unatakiwa ukidhi vigezo vyote kama msanii. Alafu sasa tofauti yako inakuja kutofautisha na msanii wa duniani, kwa sababu wewe unamwimbia Mungu, alafu wewe Roho Mtakatifu anakusaidia kufikisha huo ujumbe katika upako. Lakini kwenye taaluma hapa tunahitaji sanaa, kwa lazima uwe na elimu ya kutosha juu ya hicho. Namba 3, ustahimilivu. Waingereza wanasema persistence. Ustahimilivu.
Huu ustahimilivu ni uwezo wa kukabiliana na mabadiliko au changamoto. Uwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto au na mabadiliko. Sasa huo ndo tunaita ustahimilivu. Kwa wewe ukiwa msanii, ukiwa ni mwimbaji au mwanamuziki wa Injili, ni lazima uwe na ustahimilivu. Uweze kuwa na uwezo wa kukabiliana na mabadiliko. Uwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto. Kwenye safari ya music kuna changamoto nyingi sana. Yaani kuna vitu vingi sana vinatokea, kuna kukatishwa tamaa, kuna kukutana na, yani kuna changamoto ziko nyingi sana ambazo tunakabiliana nazo, lakini unatakiwa uwe na uwezo wa kukabiliana na hizo changamoto. Ni vitu vya muhimu sana. Kwa ustahimilivu ni sifa kubwa sana kwa mwanamuziki ili uweze kufikia ndoto zako. Jambo la nne ni uvumilivu. Uvumilivu ni kitendo cha kukubali kusubiri kwa muda uliopangwa kupokea au usiopangwa. Kwa nini nasema uliopangwa au usiopangwa? Kwamba unaweza ukawa umepangiwa baada ya muda fulani utakuwa umeachieve, utakuwa umefikia malengo yako. Haijalishi ni muda gani, lakini unavumilia ni mpaka uone sasa kinatokea. Ni jambo la msingi sana. Ukikosa uvumilivu huwezi kufikia malengo, utaishia njiani na utakuwa umepoteza safari ndefu sana. Umeinvesti, umetumia muda mwingi sana, umefanya vitu vingi sana na kwa muda mrefu, lakini usipokuwa mvumilivu unaweza usifike malengo au kufikia kwenye ndoto zako ambazo unataka kufika. Jambo la mwisho ni shauku. Lazima uwe na hamu ya hicho ambacho unakifanya, na lazima uwe na hamu ya kufikia malengo yako. Yaani shauku ni muhimu sana. Passion. Lazima uwe na passion ya hicho unachokifanya. Kuwa na hamu, kuwa na shauku ya kuwa fulani. Nataka nifike mahali, nataka niende mahali, nataka nifikie malengo yangu haya na haya. Ni muhimu sana. Hilo ni jambo la tano. Nimalize kwa kusema hivi. Katika kazi tunayofanya tusisahau kwamba tunafanya kwa lengo kuu moja. Ni kumhubiri Kristo. Watu wamfahamu Kristo, maana ndo agizo letu kama Wakristo. Kazi zetu tunazofanya, tunafanya kwa agizo. Tumeagizwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Hilo ndo agizo letu kuu. Kwa chochote tunachokuwa tunafanya, tunafanya kwa ajili ya kuleta watu kwa Kristo. Lakini usisahau, siku moja Petro alimuuliza Yesu akamwambia, Bana, kila siku sisi tunakufuata. Sasa katika kufuata huku sisi tunapata nini? Maana tumeacha kazi zetu kila siku, tuko mguu na njia, tuko na wewe. Yesu alimjibu vizuri. Akamwambia, hakuna ambaye alikuja kwenye ufalme wangu alafu akapoteza. Akawa amezungumzia habari ya kupata faida hapa duniani, lakini akazungumza kisha uzima wa milele. Kuna mambo mawili alitaja pale, duniani na uzima wa milele. Sasa hapa duniani, kumbuka, tunaishi kama kawaida. Tunaendelea, ni maisha yanaendelea, na dunia ina utaratibu wake wa kuishi. Ili uishi duniani kuna utaratibu wake. Ukisoma kitabu cha Mithali 17 mstari wa 8, Biblia inazungumza, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye alichonacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa nini sasa waimbaji wa gospel ni kama hatuoni mafanikio sana kwenye hichi tunachokifanya? Ni kama tunafanya investment kwa ajili sasa ya uzima wa milele. Msisahau Yesu alizungumzia kupata maradufu hapa duniani. Sasa kuna taratibu za kuishi kama Mkristo na kama mwimba gospel ili uweze kuachivu mafanikio ambayo yanazungumzwa hapa, na hicho tutajadili kipindi kijacho. Hii ni The LightOn na mimi ni Elsifa Sifas. Mungu akubariki sana, na unaweza kuendelea kupakua application yetu. Nenda Play Store, andika LightOn na utakutana na application na utapata mafundisho na nyimbo kutoka kundi la The LightOn Gospel Team lililoko Dodoma, na utabarikiwa na kazi nyingi za watumishi wa Mungu zilizopo kwenye hiyo application. Mungu akubariki sana.